Nay wa Mitego ameibuka na kumwaga sifa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wa sasa hivi Chadema, si ndio bwana? Kupitia ukurasa wake wa X, Nay ameandika, Lissu anarudisha ushawishi wa kusikilizwa na kufuatiliwa kwa Chadema, akaweka alama ya tiki. Chadema imeanza kuwa na nguvu mpya tangu pale uchaguzi wa mwenyekiti mpya ulipofanyika. Ushawishi huu ukiendelea hivi na kuongeza mbinu zaidi, yaliyotabiriwa yanaweza kutimia. Kwa hiyo ni kama Nay wa Mitego anaona vile namna Tundu Lissu amekuja kwa nguvu zaidi, amerudisha ule ushawishi wa kusikilizwa lakini pia kufuatiliwa kwa Chadema. Umeelewa vizuri, na ameenda mbali zaidi kwa kuzungumza Chadema imeanza kuwa na nguvu mpya tangu pale uchaguzi wa mwenyekiti mpya ulipofanyika. Lakini mwisho kabisa anasisitiza kwa kusema kwamba ushawishi huu ukiendelea hivi na kuongeza mbinu zaidi, yaliyotabiriwa yanaweza kutimia. Ni yapi hayo ambayo yametabiriwa? Basi wewe unaweza ukatuambia kwenye comment. Huyu anasema hakika hasa aswa sisi wananchi kukubali mwamko huu na kuchangia Chadema itekeleze majukumu yake kitaifa. Tukiwa wamoja hili linawezekana na hakuna atakayezuia nguvu yetu sisi wananchi ikiwa tutaungana. NB tulio tayari tuendelee na huo utayari hadi mwisho. Huyu anasema umma una matumaini makubwa na viongozi hawa kutokana na uzalendo, ujasiri na msimamo wao kwenye haki na utawala wa sheria. Hapo namuona John Heche, makamu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia na Tundu Antipas Lissu. Hii ni siku ile ya uchaguzi, umeelewa vizuri au vipi bwana? Kwa hiyo huyu anasema amina, no reform no election. Wanasema dogo, mimi kila siku nakuona wewe ni shujaa, mitaa inakuwa na wewe ni shujaa, naamini hata Mungu anakulinda sababu moyo wako umeutoa kwa walalahoi wa nchi. Hapa anamwambia nani? Nay wa Mitego of course, kama ambavyo anajiita ni rais wa kitaa. Huyu anasema kama vipi, toa songi moja la kimkakati la kumpaisha dheni likite kitaa, hapo na wewe utakuwa umechangia pakubwa ushawishi, kozi unakubalika sana kitaa. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema true, siasa imepata content. Wakaze buti tu. Yeye amezungumza hivyo. Anasema msanii pekee ambaye bangi inamwongezea akili, akamtagi Nay wa Mitego hapo, akatagi na watu baadhi hapo. Huyu anasema jamaa ana ushawishi kama wewe, sema akiteleza ndio basi. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema lililopangwa na Mungu mwanadamu hawezi kulizuia. Wanasema 2025, akaweka emoji ya moto hapo. Huyu anasema jana kama Bawacha ndio sherehe kitaifa ziliadhimisha Mlimani City. Wanasema nimependa ulipotukumbusha wanawake kusogea meza kuu. Okay, wanasema tukiwa na kina Traore wa kweli TZ itasimama, tuache kuombaomba. Wanasema it is true. Wanasema well said bro. Wanasema Lissu ni mbeba maono, naamini atarejesha matumaini ya mageuzi. Wanasema kabisa Lissu kanyoka ana kona kona. Wanasema well said bro. Wanasema hakika. Huyu amesadiki hapa hakika, huyu kwa kusema, huyu amesadiki kwa kusema mia mia, huyu kwa emoji za kucheka. Huyu anasema 2025 mbona pata changamka. Huyu anasema huo ndio ukweli, lazima usemwe, yatatimia lazima 100%, no reform no elections. Huyu akaweka alama ya vitiki hapo. Anasema hakuna nguvu yoyote, ndio kwanza wamepotea. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimezungumzwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Nay True Boy, rais wa kitaa, kupitia ukurasa wake wa X. Anasema Lissu anarudisha ushawishi wa kusikilizwa na kufuatiliwa kwa Chadema. Ushawishi huu ukiendelea hivi na kuongeza mbinu zaidi, yaliyotabiriwa yatatimia.
Mtazamo wako ni upi? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.